Refresh.
And taking you back hadi weekend hii iliyopita, moja ya stories zilizo make headlines sana especially kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu mtoto wa Diamond Platnumz na mwanamitindo Hamisa Mobetto, namzungumzia Baby Dylan, kuonekana akiwa pamoja na familia ya Diamond. Speaking of Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz. Of course imekuwa a big deal kutokana na kwamba ni jambo ambalo halijazoeleka, but also rumors zilizokuwa zikiendelea kuhusu tofauti iliyopo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na familia ya Diamond. And as for today, tunaye Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz akizungumzia kuhusu ukaribu wao na Baby Dylan.
Matatizo kwanza, kulikuwa hamna matatizo. Unajua Insta watu wanakuza tu vitu vya matatizo, yani hamna matatizo yote sisi na mtoto. Yani hatuna tatizo. Sisi hatuna tatizo lolote na mtoto. Alafu yule ni mtoto. Alafu ni mtoto wetu, damu yetu. Kwa hiyo hatuna tatizo naye. Ni watu tu wanajaribu kukuza vitu. Unajua Instagram kuna wasemaji wengi wa familia. Ndio hivyo.
But also Esma ametuweka wazi kuhusu ilivyo relationship kati yake na mwanamitindo Hamisa Mobetto na pia kuhusu rumors kwamba ni wifi yake kwa sasa.
Wifi nimekwambia mimi wifi yangu mpaka mtu akiolewa ndio wifi yangu. Hao wote wasichana tu yani. Kwa hiyo mimi mtu akiolewa, mimi sina ubaya na mtu, naongea na mtu yoyote. Hamisa akitaka tuongee tutaongea, mama nani akitaka yani mimi naongea na watu wote. Kwa hiyo mimi sipo katika upande, yani sipo katika upande huu, ni mtetee huyu au sijui ni upande huu, mimi niko katikati. Aliponasibu mimi nipo. Yaani unajua kuna nani moja ulipo nipo. Hamisa alikuwa akikosea mimi huwaga namsema. Unajua mimi sinaga ugomvi na Hamisa, lakini Hamisa nilikuwaga akikosea labda zile picha zilivyotoka nilimsema sana. Mimi sipendagi kuishi na bifu. Alafu mimi naishi mimi mwenyewe ninavyotaka. Siishi kwa mtu nimuone mtu fulani anataka mimi niende hivi ndo nini. Unaelewa? Na ndio maana hata kwenye mtoto kumpost mimi huwaga nampost mwenyewe, hamna mtu ananipush. Ni mimi mwenyewe kwa sababu naona yule ni malaika, amekuja hajakosea. Yaani hana tatizo lolote. Wazazi wao ndio wana matatizo yao wenyewe, lakini yule ni mtoto. Kwa hiyo ndio maana nampost. Mimi sinaga hizo. Watu wanaongea vitu vingi vya ajabu ajabu na waangalia, lakini najua wangekuwa wao ndio mimi waniweke, sijui ingekuwa wasingeongea vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi sina bifu na mtu, sina matatizo na mtu. Kwa hiyo mimi niko
Na unaweza ukazungumzia vipi wimbo wa Madam Hero by Hamisa Mobetto?
navyoiona kama ya hata sijui ni mimi sio mtaalamu sana kwenye nyimbo. Lakini naona kama ile ya kusikitisha sikitisha kama maombolezo. Mimi nahisi nikiingia kwenye mziki Hamisa na atakaa pembeni kidogo.
Utamfunika.
Afanye mazoezi kwa sana, afanye mazoezi sana. Bado kwenye mziki mimi naona yakae kwenye mitindo zaidi. Kwenye mziki naona bado sijui, lakini
Lakini turudi kwa upande wako. Inasemekana relationship kati yako wewe na baby daddy wako, namzungumzia Petty Money wa Kuache, sio nzuri. Una lipi la kuzungumzia?
kwanza ngoja nijisifie. Mimi ni wife material. Nikiamua kukaa nyumbani kupika, napika chakula kizuri cha mtu wangu. Napenda mtu wangu awe na furaha wakati wowote. Yaani ajisikie raha anapokuwa na mimi. Asahau matatizo yote anapokuwa ndani. Yaani ina maana anasahau matatizo yake yote alikopo nje. Kwani wewe umeambia kagombana nani? Wewe unanichokonoa, hebu niache. Natuma salamu kwa watu wote mlioniambia mimi nimepika chakula cha Serena. Kwa hiyo nyinyi mnavunjia heshima watu nani zao mapishi yao. Vile vyakula vya kizungu najua sausage zinachomwa, maharage yanapikwa vizuri kwa sababu ni sehemu ambayo bora sana wanapika wale. Kwa hiyo unajua Insta wanapenda sana kusema watu. Kwa hiyo nawaambia watu wa Insta muache kufuatilia maisha yangu kwanza, maisha yangu na familia yangu. Waache. Hi Petty, Petty Money wa kuache.
Refresh.
Na kwa maoni zaidi unaweza ukatucheki kupitia email yetu ya refresh@wasafi.tv or kupitia namba zetu 0745222555.
Refresh.
And that's it for today on Refresh. Thank you so much for your time. My name is Leah. Tukutane tena kesho muda kama wa leo 12:30 on Wasafi TV.